Mzee wangu, heshima yako.
Nakushukuru sana.
Tambulishe kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Amos Msanjila.
Amos, naona mpiga uzi wako wa wananchi.
Yes, ni timu yetu na nataka kusema kwamba leo tumeona mechi ya ligi kuu, sio mechi ambayo iko upande mmoja.
Lakini leo umetoa sare.
Kweli timu zote zimejitahidi, tumecheza na ilifika wakati nadhani Azam walidhani kama watashinda, lakini wote tumeona jinsi utaalamu wa Profesa Nabi, jinsi alivyobadilisha timu. Tumeingia kipindi cha pili, mambo yaliyotokea sasa hivi tunasimulia, na chupu chupu tungeweza kuwatoa tatu kama ile penalty tungepata.
Penalty hiyo mashabiki wa Azam wanailalamikia, wanasema ilikuwa na matatizo kidogo. Kwako unaionaje ambayo unasema chupu chupu?
Haya ndo mambo ya mpira kila siku. Kila mtu ambaye ataona penalty itatolewa kwa mwenzie lazima atalalamika.
Kwako wewe unaionaje?
Ni penalty halali kwa sababu kama isingekuwa halali isingeweza kutolewa, na watu wote tumeona kwamba ile penalty ilikuwa ni halali. Mimi nataka kusema tu kitu kimoja. Azam waache kuwa wanaipania sana Yanga tu, wacheze hivi hivi na timu zingine. Sio kila siku ya Yanga tu ndo wanajifanya wao wanapanga mikakati.
Msimu uliopita pale Chamazi mliwafunga?
Tuliwafunga msimu uliopita, hata walipania sana.
Au kuwapania msimu uliopita?
Kama ungeona jinsi hata mahojiano ya Fistoni anakwambia, anasema mimi sijaona chochote.
Au usajili wao msimu huu umekuwa mzuri zaidi ya msimu uliopita?
Kama wangekuwa wamesajili vizuri mpaka sasa hivi wasingekuwa na migogoro ya kumfukuza kocha, hawana kocha mpaka sasa hivi. Mimi nasema hivi, Azam ndio kawaida yake, siku zote huwa anaipania sana Yanga. Waache kuipania Yanga, wao ni timu kubwa, wacheze vizuri, washinde na timu zingine. Wakija Geita Gold wanatoa vidraw, wanafungwa mechi nyingi, lakini mechi ya Yanga ndo wanajipinda kama nini. Ligi haiko hivyo, ligi iko na timu nyingi.
Wanataka washinde mechi zote zile.
Washinde mechi nyingi, tujue timu kubwa. Unajua nini?
Wawe kama Yanga msimu uliopita.
Tanzania tunataka angalau tuwe na hapa Dar es Salaam tuna vilabu vikubwa vitatu. Sawa? Tunataka waonyeshe na wao ukubwa wao.
Taje hivyo vitatu.
Yanga, Simba na wao Azam, na ndio maana inaitwa dabi ya Mzizima. Hii ni timu kubwa, kwa hiyo wanatakiwa waonyeshe ukubwa wao, wawe juu, washinde mechi nyingi. Wao wana uwanja, wana kila kitu. Kwa nini wanaipania Yanga?
Kwa hiyo hapo Azam nani anampendelea? Maana umesema Yanga anaonewa na Azam, anapaniwa sana. Sasa nani anapendelewa, anabebwa na Azam?
Sisemi kwamba Yanga anambeba Azam anambeba mtu, isipokuwa nasema kwenye timu zingine. Juzi mbona hapo wamekakalika Geita Gold, sijui wamecheza na Kagera Sugar, shida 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 hivyo hivyo na Geita Gold shida shida hivyo hivyo.
Geita Gold.
Hata wakija kwa Simba kwa mfano utashangaa siku anza na Simba ovyo kabisa, hawachezi mpira mzuri, unashangaa kwa nini inakuwa hivi. Lakini kila siku na Yanga wanapania, watacheza mpira wa nguvu, utafikiri vile wanacheza sijui na timu gani.
Yaani kama Coast hivi.
Hii haiwezi kuwafikisha mbali kuipania Yanga tu.
Kiwango cha Bernard Morrison leo unakizungumziaje? Ameanza
Amecheza mpira mzuri, anacheza mpira mzuri. Lazima tukumbuke kwamba unajua ile kusimama nako ligi kumepoza kidogo, lakini hivi hivi amecheza mpira mzuri, ndio ametupatia penalty, tumepata penalty. Kama tungepata ile penalty, ina maana leo Yanga tungeshinda. Kwa hiyo mimi nasema kikosi kilianza vizuri, ila basi tu sijui ilikuwaje tukajikuta tunakuwa nyuma kila wakati, lakini ndo matokeo, ndo mpira unavyokwenda.
Watani zenu leo Simba Sports Club wamemfukuza kocha wao, ameondoka, wamesema wamezungumza naye, wamefikia makubaliano ndani ya kama miezi miwili hivi.
Sijui kama ninaweza nikazungumzia swala la kufukuzwa kocha wa dunia. Walipokuwa wanamwajiri walituambia kwamba wanaajiri kocha wa dunia wa viwango vya juu sana.
Ana viwango vyote. Anajua huyo.
Sasa kocha anayejua huyo naona hata mwezi hajamaliza. Kwa hiyo mimi nawapa pole sana watani zangu, na kitu kimoja nataka kuwaambia watani zangu waache kupaniki. Huu mchezo hautaki papara wala hasira.
Taki hasira.
Wawe taratibu, ligi inaendelea. Vinginevyo katika msimu mmoja watakuwa na makocha hata wanne watano. Na sisi kila siku tunawaambia haya tunayowaonya sisi ameshatutokea sana, tumeshafukuza fukuza haijatusaidia.
Kwako unavyoona kocha amecheza mechi mbili za ligi kuu, ameshinda, lakini kwa mfumo alikuwa anaenda nao ulikuwa unamuonaje?
Mimi sio mtaalamu sana wa kuchambua mifumo, lakini mimi naona unaongoza ligi. Kwa nini una upaniki kumfukuza kocha? Kwa nini unapaparika? Situlia. Na wewe ulipokuwa unamleta kocha ulimwamini kwamba huyu ni kocha wa dunia, kocha mzuri wa viwango vya dunia.
Vile vidude viwili vinachanganya.
Sasa inakuwaje tena unamfukuza mapema namna hii? Si wakae wasubiri.
Mzee wangu unaonekana umeumia sana Zoran Maki kuondoka.
Hapana, sijaumia, isipokuwa nawaonea huruma watani. Watani wako katika hali mbaya. Mwaka huu wameshindwa kusajili timu nzuri, wameshindwa kusajili wachezaji wazuri, wamerukia rukia kwa sababu walikuwa wanatulaza macho kwamba tunamsubiri Manzoki, Manzoki hajaja, tumemsubiri kwanza.
Umesema Januari anatua. Za ndani wanasema za ndani.
Bwana, sawa sawa sawa, aje.
Kula chura.
Lakini sisi tunajua kapata mkataba kule ambao kanunuliwa kwa 400,000, wao wameshindwa kulipa 200,000.
Kwani nyinyi mlikuwa mnamuogopa?
Sasa sijui, tusubiri hiyo.
Kwani ulikuwa unamuogopa Manzoki?
Hapana, sisi hatumuogopi mchezaji yote. Sisi tumesajili timu yetu nzuri, wao walete tu yote. Ila nilitamani sana watuonyeshe viwango vyao vya dunia, sio kumfukuza kocha baada ya mechi mbili tu.
Shukrani sana.
Asante sana.